Karibu sana nikusogezee makala ya michezo na burudani. Langu jina Ali Mshana, na leo nataka nikusogezee makala kuhusiana na Maulid Dilunga ama mwite Mexico, na hapa naungana na moja kati ya waandishi wa makala anayejiita Mjuaji akitusimulia makala kuhusiana na Maulid Dilunga Mexico. Karibu na tuanzie hapa. Anasema kuna stori huwa tunawaambia vijana wa sasa, zamani kulikuwa na wachezaji wa kweli kweli. Anasema mdogo wangu mmoja aliwahi kuniuliza kwa nini kila kitu cha zamani kilikuwa kizuri kuliko cha sasa. Swali lake limenikumbuka. Anasema swali lake nimelikumbuka leo wakati naandika makala haya ya kipaji hiki kilichowahi kutokea Tanzania. Maulid Bakar Dilunga alipata sifa nyingi wakati alipocheza dhidi ya timu ya ligi ya England West Bromwich Albion ilipofanya ziara nchini na kucheza dhidi ya Combine ya Dar es Salaam. Siku hiyo Dilunga alikuwa amevaa jezi nambari 9 mgongoni. Aliwatesa sana wazungu na hao pia iliyofanya kumkumbuka sana mchezaji huyo kutokana na jinsi alivyokuwa akiwanyanyasa kwa chenga za maudhi na pasi zake za ajabu. Meneja wa West Bromwich Albion Ashman alisema Dilunga angekuwa na uwezo wa kufika Ulaya angepata kazi bila ya wasiwasi wowote. Lakini pia bosi huyo hakuishia hapo, aliongezea kuwa hakuona tofauti kubwa kati yake na wachezaji waliokuwa wakilipwa mshahara wa pauni 400 wakati huo ilikuwa sawa na shilingi 1600 kwa wiki. Klabu ya West Bromwich Albion iliyokuja nchini Tanzania klabu ya West Bromwich Albion iliyokuwa ligi daraja la pili England, ambayo ilikuja nchini mwaka 1974 kwa mwaliko wa Yanga, ilitaka kuondoka naye, lakini taarifa zinasema kuwa mwenyekiti wa chama cha soka Tanzania FAT Said El Mamri alimzuia kuondoka nchini. Said alimzuia Dilunga kuondoka kwa sababu ya kutaka itumikie Stars. Kipindi kile uzalendo kilikuwa kitu kikubwa sana na mwamko wa wachezaji kwenda kucheza Ulaya ulikuwa mdogo sana. Kilikuwa kitu kigeni kabisa, la sivyo historia ingeandikwa kuwa angekuwa mchezaji wa kwanza kucheza ligi ya England. Mbali na kuzuiwa, Dilunga alipewa mwaliko rasmi na maalumu na timu hiyo ya West Bromwich Albion, lakini alipuuza ofa hiyo. Chanzo cha Dilunga kupewa jina la Mexico ni safari ya kwenda katika nchi hiyo, ilikuwa ni mnamo mwaka 1974, lakini safari hiyo ilianzia kwenye michezo ya All African Games iliyofanyika mjini Lagos, Nigeria. Lakini sasa kipindi hicho unaambiwa Taifa Stars ilikuwa ya moto. Sasa leo hii ni ajabu kusikia Taifa Stars ikifunga Ghana au taifa lolote la Afrika Magharibi, lakini zamani kilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Taifa Stars ilifika nusu fainali ya michezo ya All African Games. Kwanza ilitoka sare ya kutokufungana na kikosi cha kwanza cha Nigeria, ikakichapa kikosi cha pili cha Nigeria mabao 2-1. Stars ikazifunga Ghana na Togo bao 1-0 kila mmoja. Ikatoka sare ya bao 1-1 na Misri kabla ya kufungwa mabao 2-1 na Algeria. Dilunga ndiye aliyeibuka mchezaji nyota wa Stars katika mchezo hiyo baada ya kuifungia mabao yote katika kila mechi. Licha ya Stars kutolewa hatua ya nusu fainali, Dilunga na kipa Omar Mahadhi bin Jabir kipindi hicho waliteuliwa kwenye kikosi cha Combine ya Afrika. Mara baada ya uteuzi huo, kikosi hicho kilifanya ziara katika mabara ya Ulaya na Amerika na kucheza mechi kadha wa kadha za kirafiki. Baadhi ya mataifa hayo ni Mexico, Guatemala, Uruguay, Peru, Hungary na Bulgaria. Katika ziara hiyo, kikosi hicho cha Afrika kilishinda mechi tatu, kilitoka sare 2 na kufungwa mechi moja. Kama ulikuwa hujui, ni kabla ya kuteuliwa timu ya Afrika, nyota Dilunga alishaanza kung'ara mapema, kwani mwaka 1972 mkali huyo alikuwa miongoni mwa wachezaji wanne waliochaguliwa kuunda kombaini ya Afrika Mashariki akiwa na wachezaji Arthur Mwambeta na Kitwana Manara Popat. Kabla ya Dilunga kuteuliwa kwenye kikosi hicho, uliibuka utata mkubwa baada ya FAT kudhani mchezaji aliyeteuliwa ni Abdallah King Kibadeni. Taarifa ya shirikisho la soka Afrika CAF kwa FAT kilisema ama ilisema inamhitaji mchezaji aliyekuwa akivaa jezi namba 10, na katika kikosi cha Stars wachezaji wawili tu ndio walikuwa wakivaa jezi hiyo, ni Dilunga na King Kibadeni. Hii inaonyesha kwa kiasi gani kipindi hicho mastaa wetu walikuwa wakirandana kwa uwezo, maana hata vimo vya Kibadeni na Dilunga havikupishana sana. Lakini sasa FAT iliomba ufafanuzi CAF, na ndipo ilipobainika mchezaji aliyekuwa akihitajika ni Dilunga na sio Kibadeni. CAF ilimteua Dilunga katika kikosi hicho kutokana na uwezo wake wa kufunga mabao. Katika mchezo dhidi ya Nigeria B, Dilunga alipachika mabao mawili. Mbali na kuitumikia Yanga, Dilunga alikuwa akifanya kazi learning katika bandari ya Dar es Salaam. Pia alikuwa akichezea timu yake ya kazini ya Hydra. Dilunga ambaye kwa sasa ni marehemu alikuwa ni mfupi kiasi wa kimo, alikuwa na uwezo wa kucheza winga zote mbili, striker wa katikati na mwenyewe alipenda zaidi kucheza namba 10. Mengi yanasemwa kuhusu dabi ya Kariakoo, kiwamo hat-trick moja ya Abdallah King Kibadeni. Hata hivyo, Dilunga naye inasemekana aliwahi kufanya hivyo akiwa Yanga, pamoja na mengineyo moto moto kuhusu nyota huyu wa zamani. Pia unaweza kufuatilia mwendelezo wiki ijayo. Bana, mimi sina la ziada, langu jina Ali Mchana. Kaa nasi Instagram, kaa nami Instagram pale kwa habari za michezo na burudani. TikTok pia unaweza kunifuatilia. Asante na kwaheri.